Yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuendelea kufuatilia E News from Monday up to Friday. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tuko na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania ambaye naye huwaga anakuwa na drama drama nyingi. Hapa namzungumzia Wastara.
Kwenye E-News ya EastAfricaTV, labda ulipitwa na story kwamba one time yule kijana ambaye anatukana sana watu Instagram, anatumia jina la Shishi Boy, alikamatwa na alikuwa nyumbani kwa Wastara. So basically watu wakaamini kwamba kuna moja ama nyingine Wastara ameshawahi kushirikiana na Shishi Boy, na Shishi Boy alikuwa anatukana sana wasanii wa Bongo Flava, haswa wasanii wakubwa.
Sana, sana, sana.
So kwa sababu muda ule alikuwa ameshawatukana tukana wakina Alikiba, ikaonekana kama vile Wastara alihusika, umeshanielewa, kupokea kiasi fulani cha pesa, na hicho kiasi fulani cha pesa akakipasi kwa Shishi Boy.
Kina Shilole. Oh my God.
Shishi Boy akalipwa, akawa anatukana hawa wasanii, kitu ambacho of course kamtenganisha sana Wastara na wasanii au na familia kama ya kina Alikiba.
Na wasanii wengine.
At the same time muda huo alikuwa anajibu of course tetesi kwamba alishawahi kuwa karibu sana na Abdukiba na labda alishawahi kuwa karibu sana na Alikiba. Kwenye E-News ya EastAfricaTV anaanza kwa kusema kwamba alikuwa anawachukulia kama wadogo zake.
Kwanza niseme kwa kweli aliyenidhania amenichumia dhambi kubwa sana. Dhambi kubwa, ninarudia tena. Kubwa ambayo hata sijui atajibu nini mbele ya Mungu kesho. Mimi kwanza Abdu nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu. Muda wote, masaa yote. Alikiba nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu kwa sababu wote hawa wamenizidi, nimewazidi umri. Kiba nimemzidi kama miaka 4, Abdu sijui inafika mingapi, hata 7 hivi, kitu kama hicho. Lakini na ukizungumzia picha tulikuwa tunapiga picha nyingi sana, na sio ya nani tu, ya Abdu ambayo watu wameipoint. Ni picha nyingi ambazo nimepiga na Ali pia, Abdu mwenyewe pamoja na dada zake na vitu vingine, yani kama as family. Na nilikuwa niko karibu sana sana, yani kupita maelezo. Lakini haijawahi kufikia karibu nikamtamani Alikiba au Abdukiba. Haijafikia ukaribu huo kiukweli. Na kitu ambacho kimenikwaza zaidi, pangine mtu anaweza kusema kwa nini Wastara alikuwa alafu hayupo. Mimi Alikiba na timu yake nizungumze, yote kama yote ninaipenda kutoka moyoni. Lakini nimetoka ukaribu nao kwa sababu kuna siku moja iliteleza tu, kuna kijana alikuja kukamatwa kwangu na mapolisi ambaye inasemekana kijana ni Shishi Boy, I don't know kama ndo yeye au vipi. Kwa hiyo kitendo cha kukamatiwa kwangu ikaonekana kama mimi nimelipwa milioni 5 ili niweze kumsaliti yule kijana. Kwa hiyo alipokuja kukamatwa kwangu nilitukanwa sana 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 sana, kiasi kwamba hata na watu watoto wangu wenyewe wanawalea, baadhi yao ambao walikuwa hawapo wanasema Wastara ni wewe. Nauliza kwa sababu gani? Mbona limetokea tatizo, mtoto amekamatwa, baada ya siku 3 tunasikia nyimbo Diamond katoa, anaimba sauti kama Wastara, sio sauti kama Stara. Itakuwa ni wewe umepewa hela na umeimbwa, kwa sababu haijawahi kutokea hivyo. Yaani kilitokea kitu ambacho binafsi nashukuru kwanza kwa kupata hii nafasi nikiseme. Team mara nyingi zimekuwa zikifukuza baadhi ya watu kwa sababu linapotokea jambo wamekuwa kipaniki haraka na kumtukana mtu haraka, kitu ambacho mimi nimesema mimi nilikuwa na posti hata leo nikijisikia au sasa hivi nikijisikia uga na posti tu picha za Ali, lakini imenishusha moyo kwa upande wa kuwa shabiki, kushabikia kwenye mitandao. Nimevunja moyo kwa sababu najua kama binadamu siku naweza nikafanya mistake afu ikatokea watu wanakutukana, kitu ambacho binafsi sikipendi. Kiba na timu yake ninawapenda sana, na kuwa na Abdukiba haijawahi kutokea na haitatokea mpaka siku ninaingizwa kabulini. Yani haitatokea, hata dunia isimame iseme basi never, sitakuja kufanya kitu kama hicho kuwa na Alikiba, isipokuwa ukaribu nimepunguza kwa sababu ya matusi ambayo mimi nilitukanwa na timu Kiba. Kwa hiyo nimeona kwamba kumbe kuposti kwenyewe nako ni tatizo, bora umpende mtu moyoni. Na maana mimi nikijisikia muda wote kwenda kwa kina Ali, naenda, tunasalimiana, tunaongea, nina jambo nataka kueleza, ninaeleza, lakini mwisho wa siku nimepunguza sana kwenye mitandao. Lakini Alikiba nampenda mpaka kufa kwangu na itabaki kuwa hivyo, napenda kama wadogo zangu na wasinitafsiri vyovyote. Pia siwezi kuwazuia tafsiri yoyote ambayo wao watatafsiri, lakini kifupi tu nina mapenzi nao kama familia basi.
Bila mama.